Na niwaahidi waumini, wapambe, wafuasi wote wa mwalimu, niwaahidi jambo hili, mjue, muwe na uhakika mtakuja kuacha kuzungumza chochote juu ya mwalimu. Mtakuja kuacha kuzungumza chochote, chochote. Na leo nawatangazia, mtakuja kuacha kuzungumza chochote, ila mtakuja kukumbuka kwamba kusema kama kuna udhaifu mahali ndo upendo. Mtakuja kujua ndo upendo. Ulikuwa ndo upendo.
Mwalimu, ingekuwa heri sana ungeenda kumwomba radhi mchungaji Mbarikiwa kwa sababu ya maonyo ambayo anakuwa anakupatia. Ni kweli umemzidi umri, ni mkubwa kuliko yeye, lakini naamini kwa maarifa ya kimungu hata Yesu alizidiwa umri na Petro, lakini Petro alimuita Yesu Rabi, alimuita Yesu mwalimu, alimuita Yesu Bwana wangu. Licha kwamba Yesu alikuwa ni kijana mdogo sana kwa Petro, lakini kwa sababu ya uhodari na kushiba maarifa ya kimungu alistahili kuwasimamia na kuwaongoza watu waliomzidi umri. Kwa maisha ya Mbarikiwa Mwakipesile, sio machachari, sio anakosoa huduma zako, anakosoa huduma za watu, hapana, ila ni sauti ya Mungu kwa watu wa Mungu. Anapozungumza kwamba kazi ya mwalimu na kazi ya mwinjilisti, sijui mchungaji, lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Ukiwa ni mwalimu, ukiwa ni mwinjilisti, fanya uinjilisti, fanya ualimu, mfundishe mtu kiasi kwamba aache matendo maovu, ayafatie mema, hatimaye awe mtakatifu aliye kamili kwa mafundisho yako kama mwalimu. Sio kwa sababu wewe ni mwalimu, kazi yako ni kufundisha, utaachia wachungaji wale. Nakwambia Yesu alikuwa ni mwalimu, aliitwa Rabi. Rabi maana yake ni mwalimu. Lakini alisimama na akina Petro mpaka wanaimarika. Mpaka wanaimarika. Na wenyewe walienda kuendeleza lile gurudumu. Mwalimu Mwakasege, wanafunzi wako wepi ambao wanafanana na wewe, wanafanya kazi kama ya kwako, ambao umewalea wewe? Kama wapo, kaa chini basi, wakusanye hao wote, uendelee kuwafundisha, wasimame waimarike kama wewe. Sasa nilihuzunika sana moyoni na kusema ni jambo la hatari sana kama mtu aliyeitwa na Mungu, nikizungumza kwa ufahamu wenu, mtu aliyeitwa na Mungu kuonya, anakuonya, unakaza shingo, mwisho wa siku anasema itafika wakati nitaacha, sitashughulika nao tena, nitamwacha mwalimu, sitamgusa mwalimu wenu, sitamgusa, nitamwacha aende hivyo hivyo anavyoenda. Ni hatari sana mwalimu, ni hatari sana. Mtu anakuambia mbele daraja limekatika kwa sababu mto umejaa, wewe unakaza shingo. Kama ni gari unakanyaga accelerator, yani unakanyaga mafuta liende spidi sana. Anaongea nini huyo? Anajaribu kukukimbiza, simama simama simama. Anakodi na pikipiki, anakupita kwa mbele, bwana, mbele kuna daraja limevunjika. Unamwangalia, unamfunga plasta mdomoni, acha kupiga kelele, kwa sababu kile kitendo cha kumripoti kwa Google wakaizuia akaunti yake kwa siku kadhaa ni kitendo cha kwamba unamwambia Mbarikiwa, funga mdomo, niache niende mimi, gari yangu itapaa kwenye daraja hilo ambalo limevunjika. Na kuhakikishia utakwenda na utatumbukia kwenye daraja na utakunywa maji, utakufa, kwa sababu ndani ya gari hautaweza kuogelea ujiokoe. Maji yataingia mule mule. Kila ukijaribu kuogelea maji yamejaa, milango haitafunguka kwa sababu ya pressure ya maji yanakuwa yameikandamiza ile milango mpaka atoke mtu nje aufungue mlango akuokoe. Na kuhakikishia atakuwa ameshachelewa kwa sababu atakuokoa ukiwa ni maiti.
Nakusihi yatii na kuyatimiza anayowashauri mchungaji Mbarikiwa, kwa sababu ana nia njema, ana nia ya dhati, hana nia mbaya. Na wewe mwalimu, hana nia mbaya. Ni kweli ni kituko sana kijana mdogo kama mimi, wanaita majenzi, yani generation zero, kizazi sifuri kama mimi, kuzungumza maneno kama haya kwa mtu mkubwa, mtu mzito, mtu mwenye umri mrefu ambaye umehudumu kwenye shamba la Bwana kwa miaka mingi sana. Ni kituko sana, lakini wakati mwingine Mungu huwa anatumia viumbe dhaifu kama mimi kwa udogo nilionao. Kwa mfano Yeremia aliitwa akiwa ni mdogo sana, mpaka akasema Bwana mimi siwezi kwa sababu ni mdogo. Akasema hapana Yeremia, utakwenda, mimi nitaweka maneno yangu kinywani mwako, wewe utasema. Alimuita Yeremia, lakini alizungumza na wazee na wafalme. Si ajabu sana, si jambo geni sana kwa mimi Gen Z, Generation Zero, mtu wa kizazi sifuri ambaye ni mtoto mdogo, kuzungumza mashauri haya kwako mwalimu, kwa sababu Mbarikiwa ni baba yangu wa kiroho, ananilea na hatari kuu ya maneno yake naifahamu, athari ya maneno yake nayafahamu, kwa sababu maneno ya Mbarikiwa yameniathiri mimi niliyekuwa nikijizini na nimeacha kujizini kwa maneno yake. Maneno yake mara zote yamekuwa yakiwa ni utabiri kwenye maisha yangu. Nazungumza neno gumu, yanakuwa ni utabiri. Siku kama hii ya leo ya Jumaa ngapi, akizungumza neno hapa, mimi huwa nachunga sana yale maneno, yanaandaa kesho gani, nini niepuke nacho kwa sababu ya haya aliyozungumza. Kuna neno katika masaa mawili ambayo anaweza kuzungumza, kuna maneno anaweza kuzungumza sekunde 6 tu. Hayo maneno yanakuwa ni tahadhari ukikutana na jambo kama hili ufanyeje, na huwa inatokea mimi kwangu mimi huwa inatokea. Kuna situation, kuna tukio linakuja linatokea, mara nakumbuka neno lile alilozungumza mchungaji siku ya jana, basi nakwepa kirahisi sana. Sasa kwako mwalimu, nikupe tahadhari. Kama umeyasikia maneno ya Mbarikiwa kwamba itafika wakati sitamgusa kabisa, atanawa mikono, ni hatari sana, kwa sababu katika Ezekieli anasema mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi. Ngoja niisome hapa. Ezekieli 3 mstari wa 17. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nikimwambia mtu mwovu, hakika utakufa, na wewe usimpe maonyo wala kusema na huyo mwovu ili kumwonya, ili kusudi aache njia yake mbaya na kuiokoa roho yake. Mtu yule mwovu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mwovu, wala yeye hauachi uovu wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Hatari sana hiyo, kwamba mlinzi anakuambia kuna hatari mbele, anagonga kengele, lakini umeshupaza shingo, kama anavyosema katika Mithali, aonywaye mara nyingi akashupaza shingo, mwisho itavunjika wala hatapata dawa. Ndivyo anavyozungumza katika Ezekieli 3 ya kwamba amewekwa mlinzi akipiga kelele juu ya uovu ili uache njia zako mbaya, na wewe ukakaza akili kwamba sitaki kuacha njia yangu mbaya, utakufa katika uovu wako, wala damu yako haitadaiwa mikononi mwa mlinzi huyo. Lakini ni heri sana asikiaye maonyo ya mlinzi na akageuka akaacha njia yake mbaya, kwa sababu ataiokoa roho yake. Thamani ya mhubiri ni wanafunzi gani aliyowalea, watakatifu gani aliowafanya kuwa imara, aliowafanya kuwa kamili kutokana na huduma aliyoitiwa. Umeitwa kuwa mwalimu, fanya kazi ya mwalimu umkamilishe mtakatifu. Umeitwa kuwa mwinjilisti, fanya kazi ya uinjilisti umkamilishe mtakatifu. Umeitwa kuwa mchungaji, fanya kazi ya mchungaji umkamilishe mtakatifu. Wewe ni mwana wa Mungu, Timiza wajibu wako kama mwana wa Mungu kwa mfano wako wa maisha yako. Watu wamtafute Mungu wako, wajifunze kwako, wakamilike kwa watakatifu. Heri mwana, maana atakuwa na huduma zote hizo tano, kuliko mwalimu ambaye ana huduma moja ya mwalimu. Zitakeni karama zilizo kuu, maana ndiyo mapenzi ya Mungu. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu mno na kuja, naye atamlipa kila mtu sawasawa na kazi zake. Maranatha.